Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko na Kajala pamoja na mtoto wake.
Yep.
Mtoto wake Paula.
Paula.
Mimi nikiwaona hawa hivi, hawa huyu mama na mtoto wako pamoja, wanafurahi hivi, wanacheza nyimbo za watu tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Najua kabisa mama katoa ruksa kwa mtoto wake, amebariki mapenzi yake, mapenzi ya mwanaye pamoja na Rayvanny. Au akili yako inakuijia? Yaani mimi nikionaga tu hivi, nikiona wanafurahi tu.
Yeah, kwamba manake kama ingekuwa mama hajaruhusu, distance ingekuwepo.
Kubwa.
Ile social distance ingekuwa ni kubwa sana. Yaani ni uwanja na uwanja. Wewe kaa kwenye uwanja ule, mimi nakaa kwenye uwanja huu. Kwa manake tusikutane.
Hakuna hata kupatana kwa sababu manake mama angekuwa manake yeye anamshauri mtoto vingine, mtoto anafanya vingine.
Anafanya vitu vingine.
Kwa hiyo manake hata ule ukaribu angeukataa kabisa, lakini anavyocheka cheka hivi wanacheka pamoja hivi.
Kama wana enjoy maisha
Na hapo nikuta hata mama yuko anamsindikiza kwa
kwa Rayvanny au wanatoka kwa Rayvanny kuchukua chochote. Tupitie mama, tupitie hela pale kwa Rayvanny, aliniambia tupitie next level, tukachukue hela. Na kwa unakuta simu wanatoka next level, wameshapewa ka laki kao au 200,000, maisha burudani. Unajua 100,000 hapo ukipewa hii hapa chukueni 100,000, pesa nyingi sana. Au ndio kwamba 100,000 unaweza kupona akina Baba Levo. Una honga crown wakati anamiliki V8. Ni anamiliki nini?
Anamiliki V8.
Alafu unaona unamhonga crown. Wapi na wapi umeshuka down. Tayari sasa kwa maana yake 100,000 nakuta haina uzito. Kudeti na star ni kazi.
Anasema Kajala na V8 ona mpa crown.
Crown, yeah. Tayari sana hiyo ngoma gana ielewa sana.
Kwa hiyo hawa wanaonekana manake wamekubaliana na mama ametoa baraka kwa mwanae kwamba bwana wewe kaishi na nani, kaishi na Rayvanny, au sio?
Yeah. Na Rayvanny. Cha msingi epuka sana mimba.
Cha msingi heshima. Sio sasa mimba gani tena?
Kuwa makini usibebe mimba haraka haraka.
Hamna. Heshima, yani huyu anaambiwa heshima.
Okay. Sasa kaambia usiwahi kuzaa, unajua mpima kwanza, anaweza kama anakutesti afu akabebesha mimba akakuacha. Kuwa makini sana.
Nalo neno.
Wazazi wanaona hata yeye mtoto ni mmoja. Wewe naye alitumia akili sasa, nikijifanya hapa najua kuzaa taharibikiwa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu Kajala angetumia ustaa wa mwanae kwenye mambo ya maana kuliko hizi skendo za ngono mitandaoni. Paula angefika mbali sana kwenye mambo ya maana. Hadi Maizuma anapewa ubalozi kwa sababu analelewa kwenye maadili, lakini Kajala anamfundisha mwanae kudanga. Anasema kudanga kwenyewe kuna kikomo jamani.
Watu wana mambo. Kwa anamfundisha kudanga eti Maizuma kapata ubalozi.
Wa mazingira, lakini vile ana asasi.
Ubalozi wa mazingira. Pia ni ambassador wa asasi, yuko vizuri.
Huyu anasema kwamba sana kwa sababu kwamba welo saidi dada, welo saidi. Kwa sababu kwamba eti skendo za ngono. Mwapenda kutia chumvi wa Tanzania. Kwa sababu kwamba una uhakika anamfundisha kudanga. Jamani, msipende kutunga mambo ili mradi kwamba msipende kutunga mambo ili mradi. Anasema wakivaa wakapendeza eti wanadanga. Lo! Huyu mwingine anasema kwamba miaka 5 ijayo Kajala ni bibi kabisa.
Miaka mitano mbona mshindo
Ijayo eti Kajala ni bibi. Yaani kwamba anavyoonekana kwa sasa hivi, sura yake ilivyo.
kwa sasa hivi kwa wanampigia kufikia mwaka 2026 hivi atakuwa ameshuka, ameshazeeka. Inawezekana au ndo
Unaweza kukuta mwaka 2026 hiyo anaolewa na kijana kadogo ambako kitakuwa ni chipukizi.
kijana kadogo. Mbona kawaida kabisa. Maswala tu ni pesa. Yaani hapo kama pesa itakuwa imemshamtembelea kufikia, yani ana pesa mingi. Anaendelea tu kubaki hivyo hivyo tu kadogo.
Mwingine anasema kwamba kopo na mfuniko.
Imepatana.
Ana maana gani?
Si maana yake kopo na mfuniko. Yaani mfuniko kwenye kopo si umefiti. Yaani vinaendana.
Wanasema kwamba magumegume. Kwa sababu kwamba wanaweza hata jamani. Huyu hapa anasema kwamba naomba ujiheshimu. Anasema hayo mambo unayoyaongea kwa mtoto wa mwenzako sio vizuri. Umeongea kwamba mataila wawili wakiwa pamoja. Anasema babu kwamba babu yanafanya hayaelewi. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasema kwamba jini kwamba John si ndo Harmonize kwa sababu alikuwa anaimba wimbo wa Yemi Alade John, au sio? Sasa hapa anasema kwamba John si ndo Harmonize. Sasa kwamba
Harmonize yupo single. Wamwache.
sasa kwamba huyu mwanafunzi asomi jamani, ama
Shule watu yani ameshamkomalia. Je, kama amegailisha ameshaamua tu kupiga chini shule, yeye anafanya shughuli zake zingine. Anasubiri mtaji apewe na mama yake au RAYVANNY afanye biashara.
Huyu mwingine anasema kwamba makumbahenga wawili.
Ndio nani hao?
Makumbahenga sijui ndo nani.
Okay.
Kwa sababu kwamba wakiishiwa hela waje tena jamani. Kwa sababu kwamba hadi raha wanaishi kizungu sana hawa watu. Kwa sababu kwamba wewe unaweza ishi hivyo na mwanao. Huoni malezi mabaya hayo? Unaweza kwenda kwa bwanako ukiwa na mwanao? Hebu tuseme ukweli. Acheni kumpakazia eti anaishi kizungu bwana.
Sasa hapo amejuja kama ndo kwa bwanake.
Sasa alikuwa anaenda kwa Harmonize
Na kipindi kile. Okay, ndo kesi imeshageuzwa kwamba unasikia?
mpaka Kalima Story akaanza kusema jamani, Kajala naomba amrudishe Paula nyumbani kwa sababu huko yanaweza akatokea mabaya.
Okay, mtoto akayaona.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Au Kalima Story akasema kwamba yani mama anashindwa kukisi vizuri na baba kwa sababu mtoto yuko pale.
Wanahofia kwamba mtoto atatuona, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inabidi tujitahidi kuficha ficha.
Kwa ni bora akisiane deep kiss ziende mitandaoni, mtoto aonee huko huko.
Mtoto aone mtandaoni. Watu wana mambo.
Hey, mama naye. Hata mama anakuja kusema aliedit.
Mama naye kazidi sasa. Uongo. Yaani siku hizi, yani watu si IT wengi siku hizi.
Walitusogeza karibu.
Alafu akacheki ona cheki. Yaani siku hizi mtu anaweza kabisha kabisa sio mimi. Hapa sio mimi, hiki kitendo hiki. Wameedit
Umeingia saa kwamba wadangaji official. Kwa saa kwamba wanapendeza jamani hadi raha. Kwa saa kwamba Paula wa Vanny Boy. Umeingia saa kwamba usiwahi sapoti vitu kama hivi, na wewe ni mwanamke pia. Olewa uzalishwe, halafu mume akutelekeze na kimwanamke ambacho hakikufikii hata robo. Alafu uje utoe ushuhuda. Anasema pumbavu wewe. Shame be on, kwamba shame, kwamba be ashamed of yourself. So huyu hapa anasema kwamba baada ya kusema kwamba Paula wa RAYVANNY alafu akaweka malove, huyu hapa amechukia, huyu inaonekana ni shabiki wa RAYVANNY.
wa Rayvanny.
So akasema kwamba usiwahi support vitu kama hivi.
Pumbavu.
Pumbavu. Anasema wewe ni mwanamke pia. Olewa uzalishwe halafu utelekezwe na mwanamume kisa kimwanamke ambacho hakikufikii hata robo.
Kwa manake Paula kwa RAYVANNY hafiki hata robo. Alafu na wewe una support tu. Olewa na uje utelekezwe na mwanaume.
Olewa na ujue
Alafu aende hata kwa jirani kako. Jirani yako amchukue ambaye hata wewe ulikuwa unasikia unamzidi uzuri. Hapo ndo utajua ujue sasa, utajuta sana.
Naumiza sana.
Kwa madada.
Kwa
Na hata wewe, hata wanaume, mwanamke wako anakuacha afu anaenda kuolewa jirani hapo, unakuwa unamuona kiasi kwa utanyoka, anajifanya anaimba taarabu kumbe anakupiga vichambo wewe.
Hela.
Utajiua, yani unafika uchoma sindano hata jichoni, macho yatoke yote. Utaumia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.